Angalia viwanja Kimbiji, Kigamboni, viwanja ambao square mita 400. Bei yake ilikuwa ni milioni 2, sasa hivi ni milioni na nusu. Viwanja vimeuzika, tunamshukuru Mungu, na sasa hivi napata hapo ofisini wateja. Lakini wateja nipo hapa. Makumbusho. Makumbusho hapo ndio stendi kuu kabisa hapa. Ya kwanza hapa, ya pili hapa. Ukifika hapa ni floor ya kwanza. Tuanze floor ya kwanza ndugu yangu. Makumbusho. Hii live kabisa bana. Makumbusho. Tuko Makumbusho. Sasa hapo ndo Makumbusho, na jengo hili ndio jengo la Dalali Mwanamke Real Estate Company. Ofisi yake iko floor ya kwanza, chumba namba 35 ndugu yangu. Njoo ndugu yangu. Sasa ukifika hapa mkono wa kulia kushoto, ni mkono wa kulia unakunja huku. Ukifika hapa tena ndugu yangu unaambiwa mkono upi? Mkono wa kulia huu hapa huu. Ofisi za Dalali Mwanamke Real Estate Company, wauzaji bora wa viwanja Tanzania. Na ndugu yangu nikwambie tu viwanja vimeisha. Hapa ndani na wateja wengi. Basi mimi balozi wa viwanja. Balozi wa viwanja. Unajua bwana, hatuko mbali. Tupo Dar es Salaam. Hapo ukifika hapa ndio sehemu kuu kabisa. Ofisi bora kabisa Dalali Mwanamke. Fika hapa ndugu yangu bwana, hii ndio ofisi yetu bwana. Unaona bwana, hii ndio ofisi yetu bwana. Na humu ndani kuna wateja wengi sana. Wala upoaji tulivu kabisa ndugu yangu bwana. Unaambiwa ndugu yangu kiwanja Bikoni bwana. Kiwanja Bikoni. Na nipo hapo ndugu yangu, ubaridi kabisa ndani kule joto, huku nje joto, lakini hapo ndani baridi. Sasa ndugu yangu bwana, maisha bila kiwanja hayaendi mjomba. Nifika hapa na ndio ofisi ipo hapa, ofisi kuu kabisa. Ukiwa kule Kigamboni unaangalia site, ila ukija hapa manake unalipia. Na sisi bana mna mambo sio ulipia nusu. Wewe umesikia kiwanja gani kizuri kinakwenda lipia nusu mwaka mzima? Hamna ile swala hilo ndugu yangu. Unalipa keshi. Yaani sisi hapa ukipenda kiwanja chako unalipa keshi. Mkataba wako safari. Lakini wewe lipa nusu, ndugu yangu wewe kupa nusu akifa inakuwaje? Hapa ni keshi sababu ni viwanja square kabisa, havina maji, yaani ardhi bora kabisa, ardhi ina virutubisho sehemu yoyote ndugu yangu, ardhi ambayo korosho inaota hapo hatari. Njoo ndugu yangu bana, mimi nang'aa kwa sababu gani? Sababu na kiwanja ndugu yangu. Na hii ndio Dalali Mwanamke Real Estate Company. Sasa ndugu yangu unakwama wapi hapa? Hapa ni Makumbusho. Makumbusho chumba 35 hichi hapa. Umeona mambo haya?
Floor ya kwanza.
Floor ya kwanza tu hapa, floor ya kwanza chumba 35. 35 hapo, sijakosea. 35. Ofisi inalipiwa kabisa hii hapa.
Mnyamwezi mtu hata boda boda akimuuliza chini.
Nataka nini tena? Nipo yako wala sio bana, ndio.
Bana pamoja sana.
Usione mkoba huu. Hela za wateja huo. Pesa ile ina siri yake bwana, pesa bwana ndugu yangu. Karibuni sana bwana, tunawapenda sana.
Ah, kia Mungu.
One love.